Mtazamaji wa Kayuni TV, tupo katika kanisa la Roma hapa mjini Vwawa wilayani Mbozi mkoani Songwe katika ibada maalum ya maombezi ya kuomba heri kwa hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mnavyojua, taifa lipo katika maombolezi ya siku 21, na hapa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe walikuwa wameandaa ibada maalum kwa ajili ya maombezi hayo, na hapa tunaye mchungaji ambaye kwa kweli naye alipata nafasi ya kutoa maombi katika misa hii maalum. Labda pengine yeye mwenyewe anaweza akajitambulisha jina lake na akatoa maoni yake kwa kifupi kuhusiana na namna alivyoweza kumfahamu hayati John Pombe Magufuli na nini hasa matarajio yake baada ya kutokea tukio hili la kifo.
Asante sana ndugu watangazaji na Watanzania kwa ujumla wote wanaozidi kunitazama. Awali ya yote niweze kusema poleni sana kwa tukio hili ambalo limetukumba sisi wote, dunia pamoja na Afrika yote kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa mfano. Kwa majina ninaitwa mchungaji na mwalimu Mebius Joseph Simpasa wa Agano la Ukombozi pale Tunduma Sogea, nikiwa kama msemaji wa ofisi ya askofu na nikiwa kama msaidizi wake. Kwa kweli kifo hiki limekuwa ni pigo kwa taifa, hasa kwangu, kwa kanisa, hata kwa jamii pia, kwa sababu alikuwa ni kiongozi aliyekuwa ni mfano wa kuigwa. Na ndio maana ukiangalia katika mitandao na baadhi ya watu wanazidi kuomboleza hiki kifo. Jana nilikuwa naongea na askofu wa Tokyo Bwana Lucas Michael Hong Kong. Alikuwa akinieleza jinsi alivyomfahamu Magufuli. Na mimi nikiwa kama askofu na wale ni wachunguni wa wenzetu, niliweza kupokea na nikagundua mchango jinsi alivyokuwa na mchango mkubwa sana katika taifa, katika jamii, hata katika wananchi wa chini, maana hakujali. Kwa kiujumla kwangu mimi nimepata pigo. Mimi binafsi na kanisa kwa ujumla nimepata pigo ambalo hakuna kuliziba. Lakini pamoja na hivyo nizidi kuwapa tu matumaini kwa tumeshampata jembe Mama Samia Hassan Suluhu. Huyu mama ni jembe na yuko vizuri, ninamfahamu vizuri na ninamuelewa vizuri, kwa sababu enzi hizo wakati nikiwa nikifanya kazi katika shirika la TASAF pale Dar es Salaam nishawahi kutana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamfahamu, nina uhakika atatufikisha panapohitajika, wala sina wasiwasi naye kiukweli.
Labda mchungaji, tutaka kujua pengine wewe kama kiongozi wa imani, ni tulishuhudia katika awamu yake hii ya uongozi alikuwa ni mtu anayetengeneza ukaribu sana na viongozi wa dini na alikuwa ni mtu ana hofu kubwa na Mungu. Labda tuambie wewe kama mchungaji, unafikiri ni kitu gani hasa ambacho pengine hutaweza kukisahau baada ya kuondoka kwa hayati John Pombe?
Mimi kiukweli kuondoka kwa Magufuli sitosahau mambo makuu manne ambayo mimi binafsi nimeyashuhudia na mara ya mwisho alipotuita pale Ikulu aliyaeleza. Cha kwanza kabisa alisema mshikamano, upendo, umoja na kumcha Mungu. Maana hiki ndicho ilikuwa ni kitovu chake cha neno lake. Kila anapokutana na watu alisema tushikamane kumcha Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho sitoweza kukisahau ni ukarimu na jinsi alivyojinyenyekeza kwa Mungu. Maana mtu yeyote anayemnyenyekeza Mungu, mimi kwangu ni rafiki.
Labda mchungaji, neno la mwisho kabisa tutaka kujua pengine marehemu anasherekewa katika hisia tofauti tofauti. Kuna wapo ambao pia wameonyesha usubutu wa kufanya mambo ambayo kidogo hayaonekani kama yanaleta taswira nzuri kwa jamii kwa kufurahia na kusherekea, lakini wapo wanaoumia kutoka moyoni. Hebu tuambie wewe kama kiongozi wa dini unatoa wito gani kwa watu wa namna hiyo?
Kiukweli wanaozidi kufurahia juu ya tukio la mheshimiwa ni kwa kuto kujitambua, kwa sababu akili ni nywele na kila mtu ana zake, wenda ndivyo akili zao zimewatuma. Nao asilimia kubwa ni wale ambao walizama kabisa katika wizi, kwa sababu mheshimiwa alipobana mafisadi ili watu tufanye kazi, Tuionee uthamani ile pesa tunayoipata, hata kama ni ndogo, ikafanya kitu cha maana. Hao wenzetu walikuwa wanataka apite kimteremko. Kwa kitendo cha kuona Magufuli ameondoka, wakajua kisiki kilichokuwa kinazuia kimeondoka, bila kutambua kuwa kuna kina Joshua ambao wamezaliwa, akiwemo mama yetu Samia Hassan Suluhu. Yeye ni Joshua na ameshazaliwa, na nina uhakika ataendelea kudhibiti hayo mapengo. Kwa hiyo ni wapumbavu. Ila kwangu mimi nina viasa tu vyombo vya usalama na ulinzi vizidi kuwashughulikia, kwa sababu hakuna mtu anayefurahia kifo cha mtu. Ila mimi ninafurahia kwa sababu ni kifo cha mwenye haki, maana Mungu naye anafurahishwa na kifo cha mwenye haki, ila anaumizwa na kifo cha mwenye dhambi. Ila wao kama watafurahia kwa sababu amekufa katika Kristo, ninasema Mungu awabariki. Lakini kama wanafurahia kwa ajili ya kulididimiza taifa katika janga la umasikini, kwa kweli mimi binafsi sitokuwa na huruma nao. Asante sana, niwatakie kazi njema.